Watu wasalimie kidogo kabla kufika. Lakini chingine pia tutakuwa tuna helicopter. Kuna baadhi ya sehemu tutaenda na helicopter pia, so tutawatajia pia kitu gani na kitu gani tutatua na helicopter pale kwa sababu watu wakati tunaelekea Kahama. So tunawapenda sana, asante sana na tumejipanga vizuri. Waje waangalie, eh?
Kusuftari.
Kusuftaria na jioni baadaye tutakuwa tunafuturisha, unajua mwezi tena ndo tunamalizia malizia na kama unavyojua tuwezi tukaacha mwezi ukaisha kabisa bila kufanya chochote. Na this time around tukaona ni vizuri tukifanyia Kahama kwa sababu tumefanya shughuli nyingi Dar es Salaam. Kufanya Kahama inaleta picha nyingine na kuwagusa na watu wengine. Tutakuwa na futari ambayo tunakula na ndugu zetu wasiokuwa na uwezo, walemavu, wajane, lakini pia tumealika misikiti yote 37 iliyokuwepo pale Kahama. Ukiacha hivyo na viongozi mbalimbali wa dini pia watakuwepo pale. Lakini kama unavyojua tena unaweza kushangaa Idi imedondoka kesho au kesho kutwa, kwa lazima kutakuwa kuna mkono wa Idi kidogo kwa ndugu zetu tofauti tofauti. Basi kidogo tunakula na wenzetu. Kwa tutakula kwa pamoja pale mida ya iftar, kwa Mufti, kwa sababu moja pale kwa Mufti wenyewe anapajua pale. Kiukweli Kahama iko na siku ndefu sana. Alafu tukienda kwenye show sasa, balaa tupu.
Sawa, tutegemee kitu gani ambacho jukwani hakijawahi kutokea Diamond akiwa peke yake na mic?
Kwanza kabisa msanii na perform na kwa niko peke yangu kama msanii naimba. Lakini ukiacha hivyo tu nikuja niko na troops ya madansa 20. Yaani no kushika suruali ni balaa tu. Kuna troops ya madansa 20, ukiacha madansa 20 nilikuwa niko nao, niko na orchestra band yenye watu 23. Niko na bendi yangu ya kawaida yenye watu kama 7. So na idadi ya watu kama 91, yani hao kwa sababu ya kuhakikisha hii jukwaa na kile kitu kinakaa sawa. Kwa ni maana nimesafiri na watu 91 kwenye kuhakikisha sekta ya burudani inakaa sawia. Lakini msanii na perform mimi na kuingiza hints, naingiza tu acrobatic kidogo, tunapiga ngoma, nataka tukipiga yeye na yeye naona ile stage inabadilika inakuwa kama kuna harusi pale. Nataka tunapopiga baila zikae orchestra band pale, tunapopiga African Beauty au mdogo mdogo themes zibadilike. Tujaribu kufanya kitu tofauti ambacho tunaamini sisi Watanzania tunaweza, lakini sometimes tunahitaji tuanzishe sisi wenyewe na kuaminisha tu kama vinawezekana. Na mara nyingi sana Afrika wafanyagi hivyo. Unajua Afrika wakifanyaga show utakuta msanii hata akifanya show yake mwenyewe anakuambia anafanya show, lakini labda anakuwa na watu kibao. Unajua ile kwa mfano kama ndugu zetu wafanya SA kule South Africa na sehemu tofauti tofauti, huwezi kuwataja majina, lakini walikuwa wanafanya kwamba mtu anafanya show yake, lakini show yake tena mtu anashindwa kumenjoy yeye sana mpaka muda akifika na kuisha kwa late anapanda sijui saa 7 saa 8. So show hii inaanza mapema kwa sababu nataka ni perform masaa 5, na katika kila nyimbo tuna change outfit tema, yani tufanye kitu ambacho mshabiki akitoka pale kabisa nilienda kumwangalia Diamond na nimeenjoy kumtazama Diamond.
Okay, last time Diamond, nakumbuka wakati tunaanzisha Wasafi Fest, uliongea ulizungumzia issue ya stage.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukasema kwamba bwana, kwa nini tufanyage vitu kwamba stage zibadilike kama nilivyofanya Kenya?
Yeah. Kweli. Kweli.
Lakini kilichoenda kushangaza watu au mimi nilichoenda kushangaza katika festival kanaanza haikufanyika hiyo. Na labda niulize, hii umeizungumzia tena for the second time.
Kweli. Second time.
Labda unahisi waga kuna changamoto yote inayotokea wakati wa uandaji wa jukwaa?
Kiukweli last year unajua ndio kwa mara kwanza kufanya festival kuandaa wenyewe, so tulipitia changamoto nyingi na tukajifunza tunapataje kitu kilichokuwa bora. Na kupitia issue ya kama watu wataona kabisa ninachokizungumza. Kuna watu maalum kwa sababu ya seti tu. Kuna mtu kama Noel, tunafahamu Noel ni mtu ambaye ni stylist, tunasema miongoni mwa stylist wakubwa sana tuko nao nchini. Yupo hapo kwa sababu ya kustyle watu, kwa design ma models wakipanda. Sometimes unaimba wanapanda models tu. Yaani vitu hivyo kwa nini sisi tunashindwa kufanya? Ndio tunakuja kukifanya huko, na wakati mwingine sio kila kitu kifanyike Dar es Salaam. Sehemu kama hii Kahama pia kufanya kwa sababu ni Watanzania wenzetu, ni nyumbani pia, kwa kuonesha kama tunaweza kufanya popote. Alafu kwenye Wasafi Festival ndo balaa. Alafu kwenye miaka 10 ya Diamond Dar es Salaam itakuwa balaa zaidi.
Okay, mimi swali langu la mwisho, Wasafi Festival inakaribia kuanza.
Yeah.
Tulifanya kwetu ya 2018 19, inaanza 19 20. Niliwahi kukutana na comment moja kwenye mitandao, Diamond una busy sana kwenye mikoa ya kanda ya kusini, kanda ya umeelewa, kanda ya ziwa, lakini wenzetu wale wa kanda ya kaskazini wanalalamika sana.
Yeah.
Yani ni muda mfanye vitu kama hiyo au kuweka hata mkoa mmoja wa kanda ya kaskazini hujaweka. Labda tutegemee nini sasa kwenye Wasafi Festival?
Kanda kaskazini sasa hivi ipo. Unajua makwanza tulikuwa tunaanza Wasafi Festival, na kama ulikuwa unaanza tena unajua lazima yani kwanza kana protocol zilikuwa zimewekwa, ilikuwa sio kila sehemu tunaweza tukaenda. Tulitamani tuende kote. Lakini taratibu taratibu, lakini this time around kaskazini tunaenda.
Okay.
Na ndio maana kwa mfano kama sisi wasanii kama hii sikukuu ya Eid tulichofanya sisi, Tumefanya kila msanii amechukua mkoa tofauti tofauti kufanya jambo. Na asikwambie mtu, show zote tumeziandaa sisi wenyewe. Show ya Harmonize, show ya Rayvanny, show ya Mbosso, show ya Lavalava, show ya huko ya kwangu tumeziandaa wenyewe ili tukizicombine sasa tunavyolipiga kwa pamoja Wasafi Festival. Balaa zaidi.
Okay, tunashukuru sana Diamond.
Jamani, asanteni sana.
Asante.
Tutaongea mengine.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.